Nchi ya Kenya itaisha.
Namnam, kwa masuala ya afya sasa, wagonjwa wa saratani na waliopona sasa wanaitaka serikali kuainisha bima ya afya ya kitaifa ya NHIF ili kusimamia matibabu yao ili kupunguza mzigo ambao ya kutafuta fedha katika mataifa ya nje haswa India. Wakiongozwa na Sally Kwenda ambaye amekuwa akiugua saratani ya mfuko wa uzazi, wagonjwa hao wamesema kuwa licha ya bima hiyo kuwasaidia kulipa baadhi ya matibabu, wameomba kuwa NHIF pia igharamikie kliniki na matibabu ya mara kwa mara. Wito huu unajiri wakati kumekuwa na uvumbuzi kuwa NHIF Wakenya wanatumia angalau shilingi bilioni 10 kila mwaka kutafuta tiba nje ya nchi.
Nikawa diagnosed So nikaanza treatment yangu pale Texas Cancer Treatment Center. Nikaanza na radiotherapy, nikafanya radiotherapy 14 fractions. Baadaye nikaenda kwa chemotherapy.
Before 2010, before they started giving cancer a treatment package, there was nothing. At least now they are able to give some package for treatment for patients with cancer.
We really emphasize a lot on people to turn out for screenings so that we can get the diseases at early stages and be able to manage them as early as possible, and also to reduce the cancer deaths that we are currently experiencing.
As a county, we are at the moment in discussion with a partner who is going to help us set up a center of excellence on oncology in Thika Level 5.
Na mtazamaji, bado tuko na mengi ambayo tumekuandalia, lakini wacha tupunge hewa kidogo, nitarejea na taarifa zaidi.